Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa sana na moja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kwa sasa hivi basi ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. So bwana Naseeb Junior amekuwa akitrend sana, lakini pia amekuwa akizungumziwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya siku zote, kwa sababu kila mmoja anajua kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watoto ambao wamekuwa copyright na wamekuwa wakifanana sana na Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana juu ya swaga za Naseeb Junior, kwa sababu ni kama vile swaga za Naseeb Junior zimekuwa tofauti sana na ameonekana ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa na swaga nzuri sana ambazo ni noma sana, kwa sababu tunaona kabisa klipu ambazo zimekuwa zikitembea za Naseeb Junior, utaona ni jinsi gani mtoto yule pale ambapo amekuwa na swaga za kutisha, lakini pia swaga za kukata sana, lakini pia swaga za kijanja sana, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wangeamini kabisa yule ni mtoto na asingekuwa na swaga zozote. Lakini kwa upande wa Naseeb Junior ni tofauti sana, kwa sababu kuna picha moja ambayo mfano iliweza kupostiwa katika Insta yake, tuliona kabisa aliweza kama vile kujinamisha fulani chini hivi, alafu kama vile kinyamwezi sana, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakishangaa sana swaga zile pale za Naseeb Junior, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa haamini vitu ambavyo vimekuwa vikihappen kwa upande wa Naseeb Junior, kwa sababu kila mmoja angeweza tu kuamini kwamba Naseeb Junior angekuwa ni mtoto na angebaki kuact as mtoto na angeweza kufanya vitu vya kitotototo na wala asingeweza kujua what the meaning of swags. Lakini bwana, kwa upande wa Naseeb Junior anaonekana kabisa kama vile ni matured enough na kama vile ameshaanza kupata akili, na ndio maana kila kitu ambacho amekuwa kikifanya ni kitu ambacho kama vile inaonekana amekusudia kukifanya. So Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na swags sana, na watu wengi wamekuwa wakipenda sana ule muonekano wa Naseeb Junior. Kila mmoja amekuwa akiupenda sana na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Naseeb Junior kwa vile ambavyo amekuwa akionekana, na kila mmoja akihisi kabisa Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao watakuja kutisha sana, na atakuja kuwa superstar mkubwa sana, kitu ambacho kila mmoja hajaweza kuamini na kila mmoja asingeweza kutegemea kweli kama kitu kama hicho hapo kingeweza kuhappen. So bwana, swaga za Naseeb Junior tunaweza kusema kwamba pia inawezekana bwana vitu vile pale kama vile swags nini, inawezekana akawa amekopi kutoka kwa babu yake ambaye ni Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul bwana pia ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na swaga nzito sana na wamekuwa na swaga za kuvutia sana. Dudu Layo, tunajua kabisa ngoma hiyo hapo pia aliweza kuimba yeye Mzee Abdul. So Mzee Abdul ni kama vile ameweza kumwambukiza swags mwana Diamond Platnumz, lakini vile kama Diamond Platnumz naye ameweza kumwambukiza swags Naseeb Junior, lakini swags za Naseeb Junior zinaonekana kama vile zimepitiliza mpaka kumpita Diamond Platnumz mwenyewe, na ndio maana zinaonekana kama vile swaga za Naseeb Junior zimetoka moja kwa moja kutoka kwa babu yake ambaye ni Mzee Abdul. So kitu hicho hapo tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz Simba anaweza kukubali kabisa kwamba ile ni kitu ambacho kusema za kweli kwa Naseeb Junior ni kitu cha kipekee sana na ni kitu kikubwa sana. So bwana, Naseeb Junior anaendelea kukua, vitu vinaendelea kuhappen, hali ya kuwa akiwa katika upande wa mama yake tu. So kitu hicho hapo bana, it is a good things, kwa sababu lengo la watu ama lengo la kila mmoja ni kumuona kwamba Naseeb Junior anakuwa vizuri, haijalishi analelewa na Diamond Platnumz, haijalishi analelewa na Naseeb Junior, haijalishi analelewa na Tanasha Donna Oketch, bali watu kitu ambacho wanataka kusikia ni kuona Naseeb Junior he is doing well. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli watu wamekuwa wakikipenda sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na nyota kali sana, lakini pia Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa na kila mtu, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakikua kwa haraka sana, na kutokana na yale maisha ambayo ni mazuri ambao akiwa akiyapata kwa Tanasha Donna Oketch. So bana, ni kama vile watu wengi waliweza kumisi sana Naseeb Junior, na ndio maana kila mmoja amekuwa akiongea kitu ambacho yeye amekuwa akithinki, kwa sababu Naseeb Junior ni moja kati ya watu ambao moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, pia na respect kubwa sana, na kila mtu amekuwa akimpenda Naseeb Junior for any means, kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Naseeb Junior bwana amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na good interaction, lakini pia good relationship na watu wengi sana, kwa sababu kutokana na ule umahiri ama kutokana na ule ukubwa wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kutokana na tabia nzuri za Tanasha Donna Oketch, basi imejikuta tu watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Naseeb Junior, na watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa na Naseeb Junior, ambacho ni kitu kizuri sana ambacho kusema za kweli kila mmoja amekuwa akikipenda. So bwana Tom Kaka huyu ambaye ni Naseeb Junior, tunaona kabisa ni kweli kabisa ameweza kurisi kila kitu kutoka kwa baba yake ambaye ni Diamondplatnumz, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana, ni kitu cha kufikiriwa sana na ni kitu cha kuzingatiwa sana, kwa sababu mtu kama yule ambaye ameweza kuchukua copyright kutoka kwa baba yake ni mtu ambaye anatakiwa apewe heshima kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye hata kama siku Diamondplatnumz asipokuwepo, basi ni kama vile yeye ndio icon ama symbol ambayo itaweza kumuonyesha Diamondplatnumz kwamba bwana Diamondplatnumz bado tunaye na Diamondplatnumz ndo huyu hapa, kwa sababu ukiangalia ni kama vile wamefanana kila kitu, na yani ukamchukua huyu ukamweka Diamondplatnumz pale, hilo haina ubishi mpaka lile domo, yani unamuona kabisa ni Diamondplatnumz mtupu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ni cha kuvutia sana na ni kitu cha kujivunia sana kwa upande wa Diamondplatnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kutamani kuwa na mtoto ambaye ni copyright, mtoto ambaye kusema za kweli yupo unique sana na watoto wengine wote wa Diamondplatnumz ambao ameweza kuzaa na baby mamas wengine ambao huwezi kumcompare kabisa na Naseeb Junior. Naseeb Junior anaonekana kabisa kufanana sana na Diamondplatnumz kuliko maelezo. E bwana mtazamaji wangu, sasa hivi sasa ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako baada ya kusikiliza na kutazama kile kitu ambacho mimi nimeweza kukufahamisha. So unaweza kuandika chochote na kusema chochote, lakini kutumia lugha fulani hivi staha, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.